Nikupende sana kisa, achana nayo. Tuongelee ngumi kwanza.
Ndio.
Ya, niko hapa kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Knuckles kabla Mfaume hajawa bondia, nimemuona mkubwa nikiwa mkubwa star wa kwanza Knuckles.
Unaona mechi ndio
Ndio.
Ulikuwa unaijua hiyo?
ya vijana wazuri wanacheza mchezo mzuri, sawa jamani.
Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa mtaa huu, but niliacha muziki na nikaondoka. So niko hapa tena kuwakilisha ngumi.
Ndio.
Niko hapa kuwakilisha ngumi.
Sasa nataka tuwekeane ahadi hii moja, sawa?
Kwa nini? Nimerudi kwenye muziki na nimerudi nyumbani.
Ndio.
Knuckles pasipo Suma haipo pia.
Ndio.
Hii ni sehemu yenye vipaji.
Ndio.
Mfaume kamuongelea Pialali, naomba niongelee ngumi. Mimi ndo ambaye nilienda kwa Pialali bila kumwambia Mfaume wala timu na familia ya Knuckles.
Ndio.
Vijana wamezungua.
Mimi Suma Mnazareti. Ilikuwa mwezi wa 10, nilienda mwezi wa
Ulienda kumwambia nini?
Sasa jambo moja,
10 nikaenda kumuomba Pialali. Nadhani unamuona ananikumbatia.
Ndio.
Nikamwambia Pialali, kwa nini unataka kupigana na Mfaume? Akaniambia wewe na kilo 66, ndugu yako anataka nipande 69. Nikamwambia Pialali, unaogopa nini? Nikaja nyumbani nikaleta taarifa.
halo, hamna hata mtu anaigusa hapo.
Mfaume akasema leo sasa hivi mwezi wa 12 tarehe 23 mwaka jana, nimerudi tu kutoka South.
Sasa mnanisikia jamani, ndugu zangu, nimewaletea hii burudani, sawa?
Leo nashukuru Mungu Pialali amepanda 69.
Ndio. Kwa hiyo nini kitatokea sasa? Wewe ndio ulienda na wewe ndio utuambie, wewe ndio mjumbe.
Nataka mniahidi jambo moja tu,
Knuckles ndio sehemu pekee inatengeneza mabondia bora
nataka mniahidi jambo.
Ndio.
Je, kesho tutaijaza uwanja wa ndani wa Taifa?
kiprofessional, kisaikolojia au kiakili.
Ndio.
Kwa sasa hivi hakuna bondia anaweza kumpiga Mfaume.
Tunaijaza na tiketi sasa.
Ni Tanzania naongea Suma Mnazareti, sio kwa sababu ni mzaliwa na ni kaka, usinichukulie kwenye mziki kama mzaliwa wa Knuckles, kaka yake Mfaume na moja ya familia.
Tukiijaza kesho mechi Kibazonge na Ali Mnandi.
Mtu unaijua ngumi.
Nimezaliwa kwenye mtaa ngumi mimi, ni mwenyewe sinatoka.
Eh.
Mfaume hawezi kupigana na bondia wote. Pialali tunaongea hapo sasa hivi.
Pia naye anakusikiza, njoo.
Pialali njoo.
Sasa nataka
Njoo.
Eh.
niwawekee zawadi hawa vijana.
69 njoo. Njoo upige. Njoo hapa.
Eh.
Geuka huko. Kamera. Awala Pialali umepanda. 69 umepanda.
Hamko tayari? Sasa
Ah bwana.
Eh.
Bwana, kwa hiyo Knuckles tunamhitaji Pialali kutengeneza urais wa Manzese. Umeona bwana? Maisha yako hivyo. Mimi kama familia siongelei sana Knuckles. Knuckles na uongozi, naongea kama Suma Mnazareti, naongea kama mpenda ngumi, naongea kama mtu ambaye ndio maana sijataka kuzungumzia muziki. Niko hapa jua linawaka, napenda ngumi.
halo, sasa naona mtandao unakuwa shida,
Mimi mshabiki wa ngumi.
Shukrani sana.
So
lakini ndugu zetu wa Azam TV tunawashukuru kwa live hapa kwa ajili ya tukio hili zima.
Pialali ni familia, sisi mji mmoja. Kwa nini hawataki pambano? Hataki pambano?
Sasa
Tunafunga iko hivyo.
Shukrani.
Mimi naitwa Suma Mnazareti.
kwa sababu nyinyi mmeniahidi kwamba kesho mtajitokeza kwa wingi pale uwanjani,
Bana, hakuna bondia bora mpaka sasa hivi kama Mfaume Tanzania.
kwa kiingilio kidogo cha shilingi 5,000, na hawa ni vijana wenu, si ndio?
Yeyote anayetaka aombe pambano na Mfaume.
Sasa kesho tukija pale nitawatangazia zawadi kutokana na mlivyokuja.
Knuckles uongozi upo, management zipo. Suma Mnazareti nimesema tuko tayari.